Kujua mwenye mapenzi ya dhati. Kujua kama mtu ana mapenzi ya dhati au tunasema mapenzi ya kweli si jambo rahisi kila wakati. Lakini kuna dalili muhimu ambazo zinaweza kuonyesha kuwa hisia zake kwako ni za kweli na si za muda au kwa maslahi. Yaani mtu anakuwa anafahamu kabisa kwamba huyu ni kweli ana mapenzi ya dhati na mimi, lakini mtu anajua kabisa kwamba huyu yupo kwa ajili ya maslahi fulani kutoka kwangu. Sasa nataka nikueleze jinsi mtu mwenye mapenzi ya dhati anavyojitokeza. Lakini pia nataka nikupe dalili 12 kuu ambazo unaweza kuzitazama. Tukianza na dalili za mtu mwenye mapenzi ya dhati. Moja, kwanza anakuwa anaonyesha heshima kwa kila hali. Anakuheshimu bila kujali hali yako. Anakuheshimu bila kujali makosa yako au mapungufu yako. Hata kama mpatani kwenye jambo fulani, hata kudhalilisha wala kukudharau. Sasa huyu ujue kabisa kwamba ana mapenzi ya dhati. Hata kama mpatani kwenye jambo fulani, jambo fulani mnakinzana, mnaenda tofauti, hawezi kukudhalilisha wala kukudharau. Wala hawezi kutamkia mambo ya ajabu mbele ya watu au rafiki zake au whatever. Atakwambia vitu ambavyo ukiwa mwenyewe kwamba hivi na hivi unavyofanya sio poa. Umeona, kama ni kweli badilika. Na atakusikiliza pia. Lakini jambo la pili, anakujali hata bila kumuomba. Huyu mtu anakuwa anakufikiria hata bila kumkumbusha. Anaweza kukutumia ujumbe, anaweza kukupigia simu au kukuuliza hali yako kwa hiari. Lakini pia jambo la tatu, yuko tayari kukusikiliza. Anakupa muda wake, anakusikiliza kwa makini bila kukukatiza. Na anakuonyesha kuwa anajali kile unachosema hata kama si jambo kubwa kwake. Sijui unaeleweka? Lakini jambo la nne, anaweka juhudi kwenye mahusiano. Anaonyesha bidii ya kuhakikisha mahusiano yenu yanakuwa bora. Hukutafuta, hupanga mipango ya pamoja na kutatua matatizo yenu kwa nia ya kujenga, si kubomoa. Panapokuwa na tatizo, yeye si kwa ajili ya kukushinikiza tu maneno mengi nini, Yeye atakuita mkutane, mzungumze kwa ajili ya kuweza kukujenga. Ujue kabisa huyu mtu anakupenda. Lakini jambo la tano, anataka kukujumuisha kwenye maisha yake. Anakutambulisha kwa familia au marafiki wake. Anaweka wazi kuwa wewe ni sehemu ya maisha yake ya sasa na ya baadaye, wala hafichi. Lakini jambo lingine, hafichi mambo muhimu. Huyu anakuwa yuko wazi kwako kuhusu maisha yake, kazi, familia, marafiki na hata matatizo. Hana siri kubwa zinazoweza kuvunja mahusiano yenu. Huyu ni mtu mwenye mapenzi ya dhati. Lakini anakuunga mkono kwenye ndoto zako. Ni mtu anakutia moyo kufikia malengo yako. Hakuonyeshi wivu au kukucheka ukitaka maendeleo. Niliwahi kuzungumza kwamba kuna watu ambaye mathalan kwa mfano kama mimi hapa niko kwenye kipindi au mtu mwingine yuko kwenye kazi kama hii, lakini yule mpenzi wake hawezi kumsupport au kukubali kile ambacho anakuwa anakifanya. Okay, kama je akubali, okay? Je, anakurekebisha kwa staili gani? Mimi sipendi unavyotangaza hivi, sipendi unavyofanya hivi na vitu kama hivi, kwa busara kabisa. Lakini jambo la nane, yuko nawe katika nyakati ngumu. Mtu wa kweli haonekani tu wakati wa raha, atakuwa nawe hata unapopitia shida, unapopitia huzuni au kushindwa. Lakini mtu huyu anakubali mapungufu yako. Hajaribu kukubadilisha kila kitu juu yako. Anakupenda kwa jinsi ulivyo, huku akikusaidia kuwa bora bila kukulazimisha. Lakini anaweka mipaka ya heshima, hasa kimwili. Hata kulazimisha kufanya jambo usilolitaka. Atakuwa anaheshimu maamuzi yako ya mwili wako na kadhalika. Lakini jambo lingine, anakuamini na kuaminiwa. Hana wivu usio na msingi Au mashaka kila mara. Wewe unatoka na fulani, wewe uko anajua thamani yako na hana hofu kubwa ya kupoteza kama hakuna sababu. Na ndio maana mtu anakuambia kwamba muangalie mtu kwamba je, huyu inawezekana akawa anatoka naye? Hapana. Kwa hiyo sio kila mtu anaweka wivu tu kwamba yeye atakuwa anatoka naye, kila anayekuona naye anatoka naye. Hapana, haiko hivyo. Lazima mtu anayekupenda kwa dhati akuamini. Lakini mtu anayekupenda kwa dhati anatafuta suluhisho, si kushinda mabishano. Anapogombana na wewe hataki tu kushinda hoja au kulalamika. Hujali zaidi muwe sawa kuliko kuwa sahihi. Tunaelewana eh? Sasa kwa haraka haraka nikwambie, hayo niliyozungumza yachukue na uyafanyie kazi. Fanyie.